Mtoto akililia wembe mpe. Sasa Yanga amelilia wembe kapewa, kwa sababu wao walisema ni timu kubwa, wamecheza fainali CAF Confederation Cup. Kwa hiyo sasa ule ukubwa tunataka uone au udhihirishe katika hii group stage, kwa sababu anakutana na vigogo, anakutana na watu wakubwa, ambaye mtu anayekutana naye tunakuja kumuonyesha kwamba huyo mtu anayekutana naye tarehe 20 tutamchakaza, alafu atakuja kucheza naye hapa hapa, ambaye alisema kwamba Mwarabu tu huyo, umepewa tu huyo, ni timu ndogo, umekutana naye. Tushukuru alhamdulillah, Mungu kama aliziona dua zetu. Al Ahly atakuja hapa, utacheza naye na utacheza naye kule. Tunataka umfunge kama ulivyomfunga USM Alger, ukasema ni timu ndogo, uje kumfunga yule Mwarabu. Alafu kuna huyo Boss Dag kutoka Algeria, huyo bingwa Afrika namba 1 alikula chuma tatu, Yanga kizaazaa unacho. Na kuna huyo Madiame ya kutoka Ghana huko, au ndo usiseme. Yaani wao wanachukulia poa, wanaona kama tutachukua pointi 3, lakini kwa lile group unavyoliona kama taambulia Yanga pointi 3, yani kakosa kosa 4. Yaani kaambulia 3 kakosa kosa 4. Lakini kwa lile kundi ni kundi gumu sana. Lakini kwa lile kundi angewekwa Simba Sports Club, ile ningekuwa ni mtelezo.
Kwa nini Simba aweze Yanga ashindwe kwenye kundi?
Simba Simba is the big team.
Yanga sasa kwamba wana kikosi kizuri sasa hivi, wana timu nzuri.
Simba is the professional team. Simba ana experience na yale mashindano.
Lakini wanakuambia sio Simba hii, wapo wanakuambia Simba hii hamna kitu.
Usually Simba hii haina kitu, lakini ndio hiyo Simba leo fuzu group stage. Simba hii ambayo ina kitu ndio hiyo Simba iko kileleni inaongoza ligi. Simba hii haina kitu ni Simba ambayo imechukua ngao ya hisani Tanga. Simba hii haina kitu, Simba ni Simba ambayo mpira wao wanacheza kwa mbinu na wanafunga magoli ya bila mashaka. Simba hiyo ambayo haina kitu ni Simba ambayo wao wanataka matokeo. Kwa hiyo wasijaji Simba hii ambayo haina nini mpaka sasa hivi unbeaten, wana mechi I think 27, hii mechi 27 hawajafungwa mpaka sasa. Kwa hiyo hii Simba wao ambao wanaojiita bora wamenyukwa juzi.
Mbona kabla ya draw mashabiki wa Yanga, wananchi wenyewe wanakuambia sisi tunamtaka Al Ahly. Tunamtaka huyo huyo aje, sasa amekuja. Sasa unaona wananchi wengi wanashika vichwa.
Yale ni maneno ya kujifariji. Unajua mtu anajifariji ili aonekane, ili akishamkosa Al Ahly asema tulimtaka yule. Hatujapewa. Sasa ameletwa. So Al Ahly kuna Boss Dagi. Huo Boss Dagi ndo hatari. Yaani bora hata Al Ahly uwezo wakabatika batika katoka draw hapa kule wakalaza uchuma 4, lakini huo Boss Dagi ndo hafai mu Algeria. Hii ni yani ile ni nchi imebarikiwa ina vipaji. Ndo wanakutana na Yanga. Sasa ndo hapo tutakatuzirishe ule ukubwa. Iyo jamaa ulijifanya mkubwa sana, leo umekutana na kijana mdogo, aibu imekutoka. Ndo leo sasa anakutana nayo sasa. Yes, anajiona mkubwa.
Kwa nataka useme kwamba wananchi, klabu ya wananchi Yanga African inaenda kupatwa na aibu nzito kwenye kundi lao.
Tena wajipange, wajipange sana kwa sababu ile kundi lake si kundi la mchezo. Sio kundi la mchezo, ni kundi kubwa na ni kundi ambalo linataka umakini sana. Labda kwa watani wangu niwasaidie tu. Tutafuteni sisi tuwape kitabu, tuwape daftari, nini vipi tutapita, msio na jeuri.
Au wajitoe.
Au so wajitoe tu, watufate, yani wajishushe. Simba Sports Club waje kwa Simba tuwape diary. Bana, mnapitaje kwenye group stage? Sisi tutawasaidia kama watani. Tutawasaidia kama watani ili tukutane juu huku. Hatutaki huku, hatupendi mtani atoke huku. Tutamsaidia kama mtani aje kule, akutane na vigogo wakubwa. Aje tu ajishushe, tumpe nini kitabu kikoje. Lakini akileta jeuri mabraza, atakuja kukiona cha mtema kuni. Hii ndo CAF Champions League. 25 years hujaingia. Leo umeingia utakiona cha mtema kuni. Na ukiangalia kwa upande wa Simba makundi yake, tuseme yani hakuna ugumu mkubwa sana kwa sababu ukiangalia Simba Sports Club katika hizo timu ambazo wamepangiwa nazo zote alishaziramba. Nikisema kuziramba kwamba ameshazifunga kwa sababu ukija kwa upande wa Wydad Casablanca ya Morocco, Simba alifunga goli moja hapa. Ukija kwa ASEC Mimosas alichukua chuma 3-1. Ukija kwa Jwaneng Galaxy tulimfunga goli 2-1. Ila kwa yeye alifanya comeback alipokuja huku kwetu na akaweza kututoa tukaenda shirikisho. Na ukiangalia kwa upande wa ASEC Mimosas alitufunga kule kwao, alirudisha mashambulizi. Na ukifika pia kwa Wydad Casablanca alitufunga pia goli moja Wydad nini kule Mohamed wa tano.
Lakini kwa namna moja au nyingine naweza nikasema kwa Simba Sports Club, kwa sababu ni timu kubwa na ni timu ambayo ina experience kubwa, miaka 6 kucheza hili kombe ni the big experience, kwa sababu unakutana na timu tofauti tofauti, kwa sababu ukiangalia Simba Sports Club ni timu ambayo imeingia katika mashindano tuseme katika hii club bingwa CAF Champions League mara 5, na kuingia mara 5 hiyo ni timu ambayo inakutana na timu tofauti tofauti, maana kuna msimu huu na utakuta hii ipo, msimu ujao unakuta hii nyingine, maybe utakuta Wydad ipo, msimu ujao ipo Raja, kama hii msimu huu Raja hamna. Umeona Simba Sports Club yeye anaendeleza ule nini ujanti wake, yeye anakuwa anafululiza, yani inakuwa ni mwendelezo. Kwa hiyo kwa hapo tuipongeze Simba Sports Club kwa kuqualify group stage na kwa kuonyesha ubabe wake. Na pia ukiangalia tukija kwenye magrupu Simba Sports Club naipa 100% kupita, kwa sababu kwa hivi ninavyoangalia Simba ikishatia alama zake 9 na kishachukua nafasi yake moja, kashaweka kibindoni timu ya ASEC Mimosas, Wydad Casablanca na Jwaneng Galaxy au ndo wagombania nafasi ya pili. Lakini kwa Simba tayari sisi tunafikiria tena kucheza hatua ya robo finali.
Ukiangalia makundi, wengi wanadhania kwamba Simba ipo kwenye kundi ambalo wengi wanakuambia ni kundi la kawaida, sio gumu sana. Wydad Casablanca, Wekundu wa Msimbazi, Galaxy pale ya Zimbabwe pamoja na ASEC Mimosas. Wanakuambia ni kundi ambalo sio vile ambayo inaweza ikaisumbua Simba kutokana na Simba timu zote hizo ameshakutana nazo. Ukiangalia kundi hilo la Simba, Galaxy moja kati ya timu ambayo waliwahi kuwatoa Simba, kuwaumiza. ASEC Mimosas ni moja kati ya timu amekutana na Simba kwenye makundi, Simba kafanikiwa kufuzu. Huoni wengi wanaodharau kundi hilo itakuja kuwa tofauti na vile ambavyo wengi wanadhania, kwa sababu wengi wanaelewa Simba ni timu ya namna gani, kwa sababu washakutana nayo.
Ni kweli kwa maono ya mashabiki kwa kusema kwamba Simba hizi timu walizokutana nazo ni za kawaida ni kutokana na Simba alishazifunga. Ingekuwa Simba hajakutana na hizo timu na wala hajazifunga, wengi wangesema Simba amepangiwa kundi gumu. Lakini Jwaneng Galaxy ni timu nzuri, hata kwenye kufuzu kuqualified kwenye group stage alifanya comeback, alifungwa goli 2 akaja kumfunga goli 3 mpinzani. Na ukiangalia ASEC Mimosas, watu wasidhanie kwa sababu ASEC Mimosas ali struggle kucheza group ya CAF Champions League group stage. Mara nyingi alicheza hii shirikisho. Kwa hiyo ukiangalia pia kwa Wydad Casablanca ni bingwa ambaye alishawahi kuchukua kombe hili la nini la CAF Champions League. Kwa hiyo wasiseme kwamba Simba Sports Club amepata kundi nini laini, kundi bovu aliyakuwa au wote nilikutajia ni timu nzuri, ila tu linaonekana ni timu ndogo kwa sababu ya Simba Sports Club ukubwa wake. Simba ni kubwa na Simba inacheza mpira wa matokeo. Kwa hiyo watu lazima wafikirie kwamba hizi timu zote ni kundi laini, lakini hao ambao wanaosema kundi laini, ikiletwa timu yao ikiwekwa kwenye kundi hili, sidhani kama wataweza kupita katika hili kundi. Lakini Simba sisi tunajihakikishia kwa sababu tushacheza na vigogo wakubwa, tushawahi kukaa kundi na vigogo wakubwa na tukapita. Kwa hiyo kwa Simba tu ni kwamba anakamilisha ratiba na anaenda kwenye hatua ya robo finali, au huku akisubiri kukutana na wakubwa wengine ili aweze kufikisha ile ambition yake kufika nini semi final. Umeelewa? Kwa hiyo kwa Simba pale kwa zile timu ni timu nzuri na ni timu zenye ushindani, ila kwa Simba pale pointi 9 pale Lupaso kama kawaida tunachukua.
Nakumbuka mlimfunga Galaxy nyumbani kwake, kocha alikuwa hayupo kwenye benchi mchezo ule.
Kumbuka kwamba Simba huwa Simba inakuwa na hasira sana. Huwa Simba tunasema, wanasema hatufanyi kosa mara moja. Yaani tuseme ujinga ni kwenda, sio kurudi. Kwa hiyo Simba alishajeruhiwa na Simba siku zote yani kama kwa ile karakta ya Simba. Simba huyu ukimjeruhi mara kwanza, mara pili anakuja na makali makubwa. Simba ana stage 3 za kutoa makucha yake. Simba ana stage moja akikutana na kiji mnyama kidogo kidogo hichi za kakipiga makofi tu hivi hivi. Simba kukutana na swala anatoa stage ya pili tu akucha. Simba kukutana na labda anataka kumwinda giraffe yule, tuseme nini yule mwita twiga, akitaka kumwinda nyati utamuona anatoa makucha. Kwa hiyo Jwaneng Galaxy atakuja kuyaona stage ya tatu ya makucha ya Simba Sports Club. Yule jinsi tulivyokuwa na hasira naye, atakuja hapa Lupaso tutampiga goli 3 Na kule kwake tutamfunga kama kawaida, kwa sababu Simba washamsoma na Simba watacheza kwa tahadhari sana akicheza na Jwaneng Galaxy, kwa sababu ni mtu ambaye alimpa machungu na hali ambayo ilifanya mashabiki waingie huzuni kwenda kule kwenye CAF Confederation Cup. Lakini kwa timu hii tutamnyuka nje ndani.
Kundi la mtani wako vipi? Ukiangalia Young Africans kwenye kundi lake wengi wameona wananchi wengi kama wameshika vichwa hivi. Hata kipindi wakati inatangazwa makundi tumeona uongozi wa Yanga ulikuwa live, walikuwa wanashuhudia live. Wana wengi wakaona hii shughuli. Ukiliangalia kundi la Yanga na lile ambalo kinazungumzwa,
Mtoto akililia wembe mpe. Sasa Yanga amelilia wembe kapewa, kwa sababu wao walisema ni timu kubwa, wamecheza finali CAF Confederation Cup. Kwa hiyo sasa ule ukubwa tunataka uone au udhihirishe katika hii group stage, kwa sababu anakutana na vigogo, anakutana na watu wakubwa, ambaye mtu anayekutana naye tunakuja kumuonyesha kwamba huyo mtu anayekutana naye tarehe 20 tutamchakaza, alafu atakuja kucheza naye hapa hapa, ambaye alisema kwamba Mwarabu tu huyo, umepewa tu huyo, ni timu ndogo, umekutana naye. Tushukuru alhamdulillah, Mungu kama aliziona dua zetu. Al Ahly atakuja hapa, utacheza naye na utacheza naye kule. Tunataka umfunge kama ulivyomfunga USM Alger, ukasema ni timu ndogo, uje kumfunga yule Mwarabu. Alafu kuna huyo Boss Dag kutoka Algeria, huyo bingwa Afrika namba 1 alikula chuma 3, Yanga kizaazaa unacho. Na kuna huyo Madiame ya kutoka Ghana huko, au ndo usiseme. Yaani wao wanachukulia poa, wanaona kama tutachukua pointi 3, lakini kwa lile group unavyoliona kama taambulia Yanga pointi 3, yani kakosa kosa 4. Yaani kaambulia 3 kakosa kosa 4. Lakini kwa lile kundi ni kundi gumu sana. Lakini kwa lile kundi angewekwa Simba Sports Club, ile ningekuwa ni mtelezo.
Kwa nini Simba aweze Yanga ashindwe kwenye kundi?
Simba Simba is the big team.
Yanga sasa kwamba wana kikosi kizuri sasa hivi, wana timu nzuri.
Simba is the professional team. Simba ana experience na yale mashindano.
Lakini wanakuambia sio Simba hii, wapo wanakuambia Simba hii hamna kitu.
Usually Simba hii haina kitu, lakini ndio hiyo Simba leo fuzu group stage. Simba hii ambayo ina kitu ndio hiyo Simba iko kileleni inaongoza ligi. Simba hii haina kitu ni Simba ambayo imechukua ngao ya hisani Tanga. Simba hii haina kitu, Simba ni Simba ambayo mpira wao wanacheza kwa mbinu na wanafunga magoli ya bila mashaka. Simba hiyo ambayo ina kitu ni Simba ambayo wao wanataka matokeo. Kwa hiyo wasijaji Simba hii ambayo haina nini mpaka sasa hivi unbeaten, wana mechi I think 27, mechi 27 hawajafungwa mpaka sasa. Kwa hiyo hii Simba wao ambao wanaojiita bora wamenyukwa juzi.